Ruto amesema kuwa kutupiliwa mbali kwa mpango wa BBI kumetoa fursa mwafaka kwa Wakenya kutathmini masuala ya kimaendeleo yanayofaa kupewa umuhimu. Naibu Rais hivyo basi amewahimiza viongozi wa mirengo yote ya kisiasa kushirikiana na kuielekeza nchi hii kwenye mkondo wa maendeleo. Mwanahabari wetu Suleiman Yeri anatueleza zaidi.
Naibu Rais William Ruto na washirika wake wa kisiasa wangali wamefurahishwa na kushindwa kwa mpango wa BBI. Azma ya naibu rais na washirika wake inaonekana kuimarika katika mito yao kwa Wakenya kuangazia maendeleo.
Therefore, the vaccination program must now take priority over any other program, over any other expenditure, over any other plan. We must first secure the lives of every citizen. It is only through vaccination.
Tangu mwamkuano baina ya Rais Kenyatta na kiongozi wa ODM Ruto na washirika wake wamekuwa wakipinga mpango huo wakisema ni mbinu ya kujinufaisha kisiasa.
Mimi ninaamini BBI imesimama, ndio sisi tulio na mamlaka na vyeo na ushawishi tuweze kujua ya kwamba kuna Mungu mbinguni.
Wakati huo huo, kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi amesema kuwa muda wa miaka 3 uliotumiwa katika kushinikiza marekebisho ya katiba umekuwa uharibifu wa wakati na rasilimali.
We have, as Kenyans, spent our energy and our resources for the last 3.5 years talking about this thing, refusing to listen to each other, making it look like it's a one-way street, and now the courts have just put a stop to the entire thing.
Mudavadi alipongeza mahakama ya rufani kwa kudumisha katiba.
The issue of independence of institutions is paramount and must be handled carefully. And I cautioned that if you try to get the executive to appoint an ombudsman to the courts, you'll be interfering with the independence of the courts.
Let's focus on 2022 general election. Mambo ya kutuambia BBI imekufa na tunataka Auditor General audit pesa ngapi zimetumika kwa hiyo BBI.
Wakati huo huo.